Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
So, unajua nipo kimya, mziki bila pesa sawa na nyumba bila choo, lazima ujipange. Ukishajipanga mambo yanaenda. So unajua kila kitu kinahitaji fedha. Promo inahitaji fedha, video inahitaji fedha. Kwa hiyo lazima upambane upate fedha ndio mziki ufanye vizuri zaidi.
Bwana, bila shaka miaka 7 imepita, ulishawahi kufanya ngoma na Nay wa Mitego.
Ya kweli.
Ile ngoma unaikumbuka?
Ya.
Inaitwaje? Hebu nipe kionjo kidogo.
Inaitwa Mapenzi ya Kweli.
Mapenzi ya Kweli.
Mapenzi ya kweli yako wapi? Mapenzi ya unafiki sasa basi. Mapenzi ya kweli yako wapi? Mapenzi ya unafiki sasa basi. Mimi nakupenda kweli, nilikotoka nimeumizwa sheri mama. Mimi nakupenda kweli, nilikotoka nimeumizwa sheri mama. Hisia zangu za mapenzi mimi zimegota kwako, wewe ni waridi sijaona zaidi yako. Nipe mapenzi tofauti na wenzako, nijione mwema kwenye sayari yako. Ulina unajua bwana.
Hii ngoma ulifanya na Nay wa Mitego, ilikuwa ni ngoma yako ama ulishirikishwa na Nay wa Mitego?
Hii ngoma ilikuwa ngoma yangu, tulifanya kwa Mani Water. Tulifanya kwa Mani Water, mimi na Nay wa Mitego, ngoma ikaenda, video akafanya Adam Juma, ngoma ilisogea, sema si unajua mambo mengine alika behind the scene.
Changamoto za kufanya kazi na Nay wa Mitego zikoje?
Hamna, Nay wa Mitego mwanangu sana, changamoto zilikuwa hakuna, ni kitendo cha kumwambia tu bwana mimi na ngoma pale kwa Mani Water, tuondoke nikasikilize. Baada ya kusikiliza ngoma kuielewa kafanya, yani mwanangu sana yani.
Nay wa Mitego.
Mwanangu.
Mbona nakwambia Nay wa Mitego kama mzinguaji hivi?
Hamna, unajua kila mtu na mtue bwana. Au sio bwana? Na ndege anatua kwenye mti aupendao. Inawezekana kawa anazingua, lakini sio kwangu mimi. Kwangu mimi azingui muda wote. True boy mwanangu, yani mwanangu sana yani.
Tangia mfanye hii ngoma na Nay wa Mitego miaka kadhaa imepita. Kitu gani ambacho sasa hivi labda mmefanya na Nay wa Mitego?
Hamna kitu hatujafanya, ila nilivyofanya ngoma Wasafi nilimpigia simu bwana, kuna ngoma nimefanya WCB, akanambia nitumie, nikamtumia ngoma akaisikiliza ikawa kweli konzi, akanambia basi kuna mipango tutaipanga, ila si unajua bwana mambo yakawa mengi, corona nini, si unajua mipango ikasizi, ila sasa hivi Mwenyezi Mungu kajalia corona imeisha, basi back to back ngoma zinakuja back to back.
Kwa nini umeamua kwenda kufanya ngoma WCB?
Unajua WCB ni brand kubwa, au sio bwana? Ukifanya ngoma pale, kwanza pale kama hujui kuimba huwezi kurekodi. Yaani unarekodi wakali. Kwa hiyo mpaka unajikuta unarekodi pale, basi wewe ushakuwa mkali. Na Raiza akikufanyia kitu, wewe mwenyewe unajua Raiza akipika. Hajawahi kupika kitu chenye chumvi nyingi, hajawahi kupika, yani akipika kapika kweli. Si unajua bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, kitu kipo njiani kinakuja, tunataka tufanye mavideo fresh.
Ni ngoma ya aina gani? Rap ama nini?
Ngoma Bongo Flava, ngoma inaitwa Nenda, tunamzungumzia mchumba ambaye kazingua. Mchumba ambaye kazingua anaambiwa potea.
Wewe mzee unalalamika mle ndani.
Kama kawaida. Si unajua?
Miziki ya kulalamika, lakini vipi inalipa au?
Hamna, unajua mziki sasa hivi, mziki upo kati, watu wanapiga baibuda, watu wanapiga R&B, watu wanapiga afro pop. Kwa hiyo kila mtu unaangalia, je, mashabiki yangu wanapenda nini? Kama wanapenda baibuda unapiga, afro pop wanapiga. Wewe si mkulima bwana, uchagui jembe, unapambana tu, si unajua Kama mdogo wangu alisema tupambane na hali yetu, tunapambana na hali yetu.
Lakini tunaona Nay wa Mitego na Diamond Platnumz kama ukaribu haupo hivi tangia kipindi kile wamefanya ile ngoma ya walifanya ile ngoma ya muziki gani?
Gani?
Tangia kipindi kile Nay wa Mitego na Diamond ukaribu haupo, lakini wewe tunakuona unafanya kazi na Wasafi.
Hiyo nafsi yangu mimi na uwezo wa kufanya kazi na Wasafi na uwezo wa kufanya kazi na Nay wa Mitego. Hiyo wao, mimi sijui swala lao hilo.
Labda Nay wa Mitego anaweza kana nakwambia bwana usijaribu kusogea sogea kule bwana, mimi kule siendi.
Hawezi kuniambia hivyo, hawezi kuniambia hivyo. Kwa hiyo mimi sio mtu mdogo, mimi mtu mzima. Hawezi kuniambia bwana MPAYAGE usifanye hivi, usifanye hivi. Mwenyewe sina chekecha. Naangalia kipi kizuri, kipi kibaya. Yeye mwanangu sana. Na WCB kazi nitafanya, au sio? Kawaida tu. Kawaida.
Walembo vipi? Inasemekana wazee mnapokuwa mnafanya muziki wa Bongo Flava basi walembo wanakuja yani kwa kasi kweli yani.
Unajua hiyo ni uluka ya mtu, ni tabia yako jinsi ulivyolelewa. Kama umelelewa mtu wa tabia fulani fulani, hata kama ukiwa sio mwanamuziki, hata kama ukiuza kahawa, una uwezo wa kuonga hata kashata. Hiyo kawaida tu, unajua bwana. Hiyo uluka ya mtu.
Muziki sasa hivi bwana ukiangalia umebadilika sana. Wewe umejipangaje?
Kwa sababu mimi nimekuja sasa hivi na ngoma naachia inaitwa Ngoma Bila Kulewa, ni ngoma fulani ya singeli.
Alafu kuna ngoma inaitwa Taira ya Bongo Flava. Kwa hiyo naachia ngoma zote mbili. Naangalia kwenye singeli, naangalia kwenye Bongo Flava. Kutakutusuka ndo huko huko nitafanya. Kama kutasuka singeli nitakuwa nafanya Bongo Flava kama kawa. Kama kutasuka Bongo Flava nafanya singeli kama kawa. Si unajua bwana.
Watu mashabiki wanasema kwamba kwa sababu sasa hivi mziki umebadilika, wasanii kama mnaamua kuongeza wazee hivi kanyaga nyungu ili kuhakikisha kwamba mziki wenu unasonga, yani mnakuwa na zile ndumba zile mnajazia jazia pale. Bwana mambo yasonge bwana.
Kwenye maisha ya kibinadamu ndumba ziko kokote, hata ukiuza mtumba lazima ujipange. Sio kila unaomuona anakupenda na anakukubali. Kwa hiyo hata kama kwenye ndumba utajipanga wewe, sio kimziki wako, kiwewe binafsi.
Wewe umejipanga
Mimi sio kwenye ndumba nimejipanga kwa sababu namwamini Allah ataniwezesha kwa kila kitu. Mimi si mtoto wa Kiislamu bwana.
au sio? Au ulienda kuona wazee nini wanaofunguka hapa?
Amna dua tu. Kila hatua dua, Mwenyezi Mungu anajalia dua zinachapa.
Kuna jamaa bwana nishawahi kupiga naye story, jamaa alikuwa na hirizi ilikuwa inapumua begani, kaniambia bwana, unaona mzigo? Hii ndio kitu ambayo inanipa kutusua mjini.
Hiyo kawaida tu. Si unajua hata yule jamaa bondia alipigwa na Selemani Kidunda akwambia pale nilichokiona kwenye ringi siwezi kusema. Kwa hiyo hata yeye labda kuna kitu anakiona ndio maana kaamua kuvaa kapteni wakati sio kapteni. Au unasemaje? Ndio iko hivyo.
Labda ushawahi kufikiria kufanya collab na Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz mbali na kufanya kazi na Nay wa Mitego?
Hamna mtu ambaye anakataa biliani kwenye maisha. Yaani ukimwona mtu anakataa biliani kwenye maisha basi atakuwa na matatizo kwa sababu hao uliowataja wote biliani. Yaani yoyote unaofanya naye kazi hapo inaenda kwa sababu Alikiba ana uwezo, Diamond ana uwezo, Harmonize ana uwezo. Hizo ndo lulu zetu. Kwa hiyo ukizitaja hizo, chochote unachofanya naye ni fresh tu, kiroho safi.
Hivi nikisema unitajie msanii namba 1. Aya, mimi nakupangia lakini mimi nataka unipangie, sawa? Namba 1 Harmonize, namba 2 Alikiba, namba 3 Diamond Platnumz. Nataka umrudishe msanii hapa ambaye anaweza kuchukua nafasi ya kwanza.
Kwa mimi unajua kila sehemu, asikwambie mtu, kila sehemu kuna namba moja. Hiyo tukubali tukatae. Kwenye ngumi Mwakinyo ndo namba moja sasa hivi. Tukubali tukatae. Kwenye mziki Diamond Platnumz ndo namba moja. Hiyo tukubali tukatae. Yaani utakubali kwa ubishi wako na ujeuri wako tu.
Mbona tunakwambia Harmonize namba 1, namba 2 Alikiba, namba 3 Diamond Platnumz Simba. Lakini bwana sasa hivi muziki bwana, wasanii mnaimba nyimbo za vijembe, vijembe vinakuwa vingi sana ndani yake. Je, muziki ya vijembe inalipa ama tu
Yaani mziki wangu mi good music, kila mtu anaupenda, hauna kijembe na mtu. Yaani nafanya kitu kila timu waupende, sio vijembe, sina vijembe. Ndio iko hivyo.
wewe unaimba tu muziki ya kulalamika, nimeachwa, nimeacha?
Ya. Mimi naimbia jamii ambayo ilopata matatizo na mapenzi, imepata matatizo ya maisha, imepata matatizo hivi, ndo naimbia mimi. Siimbii, sina timu. Kwa hiyo mimi sina timu.
Labda kitu gani ambacho sasa hivi unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama pale?
Yaani kitu tunachowaambia sasa hivi MPAYAGE karudi au sio bwana? Bendera chuma, mlingoti chuma, yani kila kitu chuma. Yani kwamba nimerudi comeback, ngoma, weka ngoma, toa ngoma. Inakuja Taira, inakuja Nenda, inakuja ngoma bila kulewa, inakuja maumivu. Yani mashabiki zangu wakae wapoe, wajue MPAYAGE nimewaletea pilau, yani nyama nyingi.
Na uchawi ndani?
Uchawi hamna bwana, uchawi hamna. Hamna, unajua mimi nilikuwa na management, baada ya kuwa na management ikatokea matatizo kidogo kwenye management yangu. Baada ya kutokea matatizo kidogo nikaambiwa muda kama miaka 3 nisifanye game kutokana na mikataba yangu jinsi ilivyokuwa inanibana. Na kweli nikakaa kama miaka 3, ilivyofika, ilivyopita wakanipigia simu anza kazi. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza kazi na ngoma nimefanya WCB inaitwa Nenda, kuna ngoma nyingine nimefanya inaitwa Taira, kuna ngoma kibao yani hapo comeback yani anakuja. Unajua yani mangoma yapo cheche.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.